Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Tukiendelea na mfululizo wa adabu za kuvaa, leo ni adabu ya tano, ukiwa ndio ujumbe wetu wa leo. Alla yatakhattama bikhatami dhahabi, asije akavaa Muislamu pete ya dhahabu. Liqauli rasuli sallallahu alayhi wasallam fi dhahabi wal harir, kwa kauli ya Mtume rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee katika dhahabu na hariri. Inna hadhaini haramu ala dhukuri ummati, hakika ya hivi viwili ni haramu juu ya wanaume wa umati wangu. Wa qaulihi sallallahu alayhi wasallam, hurima libasu lhariri wadhahabi ala dhukuri ummati, imeharamishwa au limeharamishwa vazi la hariri na dhahabu juu ya wanaume wa umati wangu. Wa uhilla linisaihim, na imehalalishwa kwa wanawake wao. Wa qaulihi, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqad raa khataman min dhahabin fi yadi rajulin, hali ya kuwa Mtume aliiona pete ya dhahabu katika mkono wa bwana mmoja. Fanazaahu, Mtume akaivua katika mkono wake, fatarahahu, akaitupilia mbali. Waqala, na akasema Mtume, ya'madu ahadukum ila jamratin min nar, anakusudia mmoja wenu afanya makusudi kabisa, anachezea kaa la moto. Fayajaluha fi yadihi, analiweka katika mkono wake. Faqila lirajuli ba'da ma dhahaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kukasemwa kuambiwa yule bwana baada Mtume kwamba kishaondoka, kamvua tayari ile pete kaitupilia mbali, sasa kaondoka. Watu wakamwambia, khudh khatamaka dafaa bihi, chukua bwana pete yako hiyo ukanufaike nayo. Faqala, yule bwana akasema, la wallah, hapana, na apa kwa Mwenyezi Mungu, hapana, la akhudhuhu abada, sitoichukua milele. Waqad tarahahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa Mtume kaitupa mbali, mimi siwezi kuiokota tena kuichukua na kunufaika nayo. Ndugu zangu Waislamu, vijana wa leo wa kiume, mababa, ni haramu kabisa kabisa kuvaa pete ya dhahabu kwa mtu wa aina yoyote, hata kama umelazimishwa kuivaa eti liko jini linataka uvae dhahabu, usivae. Utakuwa umelitii jini, haukumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad. Na hawa vijana wetu, ndugu zetu, wasanii hawa ambao hushawishi watu kuvaa mapete haya dhahabu na kuvaa vidani, waelewe wao watakuwa ni walinganiaji wa shari na walinganiaji wa moto wa Jahannam. Hawa ni duatu shari, ni duatu ila jamra, wanalingania watu kwenye kuvaa makaa ya moto katika moto wa Jahannam, tena katika mikono yao. Allah tunusuru. Hata kama ulikuwa ni trilionea, una pesa mpaka chafu, lakini ni haramu kuchukua dhahabu ukaifanya pambo mwanaume ukaivaa, lakini ni halali kwa wake zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa shukran lakum.